Hapana, sikuwa kwenye mahusiano, ndio maana ilikuwa rahisi mimi kufanya.
Lakini hebu tuangalie kihali halisi maisha yenu ya drama na familia zenu zinachukuliaje, eh? Zinakuwa katika hali gani pindi vitu kama vile vinatokea na wakati unakuwa si kweli kama vile ambavyo watu wanaona kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo inasikika?
Of course kwa kipindi cha mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini, na obvious kwa wazazi walikuwa wanauliza imekuwaje mtu ametoka kwenye ndoa alafu ana skendo ya kumpiga mke wake, unajua eh? Then wewe unaingia kichwa kichwa alafu ni muda mfupi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu, alafu watu walikuwa wanachukulia kile kitu ni serious. Kwa hiyo nilikuwa napata malalamiko kutoka kwa familia, kwa watu wangu wa karibu, especially kwenye social media. Nilikuwa natukanwa sana na watu. Yeah. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuweka wazi kwa familia yangu mwanzoni kabisa na walielewa, na even kwenye social media nilifanya interview nikasema ukweli. Kwa hiyo watu wengi walielewa na walisema, walinipongeza obviously wengi kwamba waliona Agnes, naona kama ulikuwa unapotea, unajua huyu ni mtu ambaye kwanza na hiyo skendo kubwa, afu cha pili ni mtu ambaye ametoka kwenye ndoa yake muda mfupi tu, kwa nini unamwamini kirahisi? Yeah.
Sawa, tuseme maisha ya drama kwenu ndio kama vile ni vitu ambavyo vinawapa maslahi kulingana na kazi zenu ambazo mnazifanya.
Yes.
Sasa turudi hapa kwenye hii milioni 500. Si wewe wa kwanza kuweka kiasi cha ili dau la milioni 500. Tunawasikia wengine wanakuambia milioni 30, wengine milioni 100. Huwa kuna kuwa na nini cha ziada, ama nyinyi mnapoifikiria ndoa kitu gani huwa mnawaza kwamba ile ndoa inabebwa na nini?
Mi napenda kujizungumzia mimi zaidi.
Vizuri.
Yeah, kwa upande wangu mimi mwenyewe nimeamua kujipa value mwenyewe. Kwa sababu nikiangalia wazazi wangu kipindi chote wamenisomesha.
Ndio.
Nimepambana kwenye maisha yangu mpaka nimefungua biashara, nimeingia kwenye acting na nilipa zote ni juhudi zangu. Basi kwa nini leo hii nije niolewe alafu iwe easy kama kwa culture ya Kitanzania? Wanasema kwamba ndoa ni upendo tu. Kwa hiyo haijalishi pesa au nini. Lakini kwa mimi kijiangalia kutoka nilivyo mdogo, nilivyolelewa mpaka elimu niliyoipata mpaka sasa mtu mzima, siwezi kuolewa kirahisi hivyo kwa mahari ya milioni 2 au milioni 3. Hapana. Vipi kuhusu gharama za wazazi wangu walizonilea toka nikiwa mdogo mpaka mtu mzima? Vipi zile gharama ambazo mimi nimesoma chuo, nimefanya biashara, mitaji ya biashara, obviously zile zinaenda wapi? Mwisho wa siku na unaolewa, napata familia, lakini zile gharama zinaingia kumnufaisha atakayekuwa mume wangu na watoto wangu. Lakini vipi kuhusu wazazi wangu?
Ndoa kwako wewe ni nini?
Ndoa kwangu mimi like nataka yule mwanaume ambaye anaweza kunipa kila kitu.
Huyo ni mtu unayemtaka, lakini ndoa wewe kwako ni kitu gani?
Yes.
Kwa sababu kwa mfano mwanzo ulitangulia kusema kwamba kuna watu wanasema ndoa ni upendo. Wewe unasema ndoa ni nini?
Mimi nasema ndoa ni care. Yes.
Sawa, anakulipia milioni 2, lakini ukiwa ndani ya ndoa atakujali, atakupa kila unachohitaji. Wakati kwenu kalipa milioni 2, kwani utake milioni 500?
Anionyeshe kwanza. Nataka kuona ile care kabla sijaingia kwenye ndoa.
Tumeona wengi wamelipiwa hizo mahari na wamepewa vitu vingi vya thamani, lakini wakifika kule wanachokutana nacho, wanalia machozi, wanatamani hata zile fedha wazazi wao wazirejeshe. Wewe hilo unalizungumziaje? Akatokea mtu, bwana Agnes, mimi nalipa hiyo milioni 500, kwangu si, yani kwangu hicho si, yani si kiasi kikubwa, ni sasa kuchota ndoo ya maji kwenye bahari. Halafu sasa yanayokwenda kule ile milioni 500, kwa sababu si amegharamia kila ambacho wazazi wako wamegharamika kwako.
Yeah.
Je, utakuwa tayari kukutana na vitu ambavyo utakutana navyo huko kwenye ndoa?
Unajua mtu mpaka kulipia milioni 500 ni mtu ambaye ana upendo alafu anakupenda ile kutoka moyoni.
Kwa hiyo sisi tuliolipiwa milioni 2 hatujapendwa na waume zetu.
Ndio maana ndoa nyingi za Tanzania wanaolewa leo, baada ya mwezi watu wameachika.
Sio kweli. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 3 sasa.
Yeah. Sasa inategemea na wewe jinsi ambavyo maelewano yako wewe na mume wako. Lakini ndoa nyingi sana ambazo ni za kawaida, mwanaume anajua hii inaweza kuafford hata wanawake 10. Unajua, kwa hiyo hata wewe mkigombana kidogo anaweza kukuacha na asiumie. Lakini mtu akikulipia milioni 500 ni nyingi sana. Kwanza akifikiria huu ni mhat, alafu aondoke, nje nipate mwanamke mwingine, hela zangu nilizo spend kipindi chote ni nyingi sana.
Sasa milioni 500 hiyo ambayo unasema ni nyingi inategemea ni nani anatoa, kwa sababu kuna mtu milioni 500 kwake kama yule ambaye anatoa shilingi milioni 1 tu.
Yeah. Yeah. Yeah, of course, ndio maana Yes, ndio maana nasema yule anayetoa kiasi kikubwa cha pesa ndio yule ambaye atakuwa anajali, ndio yule atakuwa anacare na vile vile atakuwa na upendo, kwa sababu anashaona value yako.
Kwa sasa itamuumizaje?
Ndio maana anajua nikimchukua mwanamke ambaye nikimpia milioni 500, value yake iko tofauti na yule mtu ambaye amelipiwa milioni 1 au 100,000 au 200,000.
Uliwahi kumuuliza mama yako, baba yako alimlipia mahari ya kiasi gani cha pesa? Na mpaka sasa bado wako wote?
Of course, nilishamuuliza mzazi wangu na aliniambia mahari yake, lakini mimi najizungumzia mimi. Yaani value yangu mimi ni tofauti na mtu mwingine yoyote.
Okay.
Yes.
Aha. Lakini ndio babako na mamako imedumu mpaka leo bado ipo kulingana na hicho kiasi cha pesa ambacho amekutajia.
Imedumu kwa sababu wana maelewano.
Aha. Kwa hiyo kuna kitu kingine hapo ni maelewano tofauti na milioni 500.
Exactly. Ila inategemea na karne tunavyoenda. Karne za nyuma utakuta hata si mababu zetu walikaa miaka mingi sana kwa sababu pesa haikuwa ina value kwao, lakini kwa sasa hivi pesa ndio kila kitu kwenye maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Msikilizaji wa Mama Mia ya EastAfricaRadio, huyo ni Agness Suleiman tunaye hapa kwenye Mama Mia. Una swali, maoni, ushauri, tuandikie kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi 0683802966, na baadaye tutapokea simu kama utakuwa na swali, maoni, ushauri kwenye nambari yetu ambayo ni 0653231352. Bado tunaye hapa, tarejea. Meseji zinamwagika kuhusiana na milioni 500. Naona watu hapo ndipo ambapo pamewanogea. Mimi nikwambia, endelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya simu ya 0683802966. Tucheke pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio. Subscribe pale, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Sasa kabla sijaendelea kumuuliza maswali mengine, nipitie kwanza ujumbe wako msikilizaji ambao umetutumia kwenye nambari yetu, na hapo baadaye tutapokea simu. Huyu anasema habari za hapo studio, anasema yeye ni kiboko ya tabia mbaya. Hivi huyo mwanamke anayetaka kuolewa kwa milioni 500 kisa kasomeshwa, hajui kwamba ni wajibu wa wazazi wake na haki yake kupatiwa elimu? Anasema yeye anashauri asiwe na fikra hasi kuhusu kutunzwa na kufanyiwa mambo yote na wazazi wake mpaka kukua, maana huo ni wajibu wa wazazi wake. Umesikia Bi Agness?
Yes, lakini hiyo ni fikra yake. Yes.
Haya, hiyo ni fikra yako msikilizaji. Anasema mambo vipi studio? Anaitwa Victor, yupo Mbezi Beach. Anataka amwambie dada yake Agness kwamba yeye yupo tayari kutoa hicho kiasi, lakini akubaliane na atakachokikuta kwake. Upo tayari? Victor amesema yeye yuko tayari kutoa hiyo milioni 500, lakini uwe tayari kukubaliana na ambacho utakikuta kwake.
Basi huyo naona atakuwa hana nia njema.
Kwa nini ana nia njema?
Kitu gani hicho? Kwanza tuelewane, maelewano ndio kitu kikubwa.
Umeona eh? Sawa sawa. Anasema jamani, huyo dada kwanza ni Mtanzania au wakuja? Maana naona anapotea sana. Hebu wasanii wetu wa Bongo msifanye mambo kwa kuiga, na ndio maana Bongo Movie inawashinda kwa mambo ya kuiga. Wamebaki wakitapatapa tu. Unaweza ukaolewa hata kwa bilioni 5 ila ukaambulia mateso tu. Anasema eti acheni ni ushamba. Hivi huo ni ushamba?
Hapana.
Eh?
Watanzania ndio sisi ndio washamba bado. Kwa watu ambao wameishi abroad, wanajua hichi ninachokiongea.
Ndio.
Mwanamke ana thamani kubwa sana. Ukiishi nje ya nchi, kwa mfano tuseme umeishi US, unajua hata kumpiga mwanamke ni kosa kubwa sana.
Ndio.
Yes, kumpiga hata mtoto pia ni kosa kubwa sana. Lakini Watanzania bado mindset yetu ni ndogo sana sana. Unajua eh? Mwanamke una thamani, una value. Jiangalie value yako, usione kwamba you are cheap.
Usijichukulie poa.
Yeah. Kwa hiyo jitengenezee thamani yako mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema da, kumbe ndio maana ndoa za siku hizi hazidumu. Mahari yote hiyo nikikulipia, ina maana we mwanamke kwenu haurudi. Jamaa, chukueni mifano kwa wazazi wetu zamani. Na ukisema eti kwa sababu umesoma huna kazi yako pia itakuwa umewatenga ambao hawajasoma. Eti unadhani kwamba ndoa za siku hizi hazidumu kwa sababu mahari ni nyingi?
Hapana. Hapana, tena ndoa ambazo hazidumu ni zile ambazo mahari yake ni ndogo sana. Mwanaume anakuona kwamba huna thamani, thamani yako ni ya kawaida. Lakini pale ambapo utakuwa unatolewa mahari kubwa, kwanza atakuvalue, afu atakuheshimu sana. Yeah.
Haya, jamani, mmesikia sauti inatosha au mnataka Agness aongeze sauti? Kama haitoshi ataongeza tena. Anaitwa Tonya Mbili kutoka Msemembo, anasema huyo mwanamke huyo ni mzungu Au anataka anasema anatolewa milioni 500, ni noma sana. Haya, wala sio mzungu, ni Mswahili tu tena Mtanzania, si ndio Agnes? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Of course. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mwenyeji wa Shinyanga.
Jamani, Shinyanga jamani, Agnes ni wa Shinyanga huyu. Sasa hapa ukifika kule kwa usini Msukuma.
Msukuma pure.
Sasa ujiandae pia kuongeza na ng'ombe, maana babake tena sijui atadai ng'ombe na hivi ni mweupe ndo kabisa. Anasema naomba kuuliza swali kwa Agnes, je, ikitokea hakuna aliyejitokeza kulipa hiyo milioni 500, kwa hiyo atazeeka bila kuolewa? Tony Inuka kutoka Gesiri Mtwara kwa ameuliza swali.
Of course hawezi kukosekana, hawezi kukosekana.
Ndio kakosekana sasa hapa hii 2021 hajatokea, 2022 hajatokea, 2023 hajatokea.
Yes.
Utashusha dau ama vipi?
Unajua milioni 500 ni ndogo sana, unajua eh?
Ndio utakaa bila kuolewa?
Sio hela kubwa kama jinsi watu wanavyofikiria.
Sasa nao wanaotoa pia nao si wana vigezo vyao.
Of course na mimi ndo nataka hiyo value. Ndio maana nikasema kabisa kwamba mahari yangu bila milioni 500 siendi, kwa sababu pia nimetarget mtu ambaye ataniona, ataona thamani yangu kama mwanamke. Kwa hiyo hiyo milioni 500 ni ya kawaida tu na ni ndogo, wala sio pesa kubwa kusema watu wakosekane.
Sawa sawa.
Na watu mbona wanakuja?
Tony, umesikia Tony? Wapo watu tayari washapeleka maombi. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe unaona hiyo milioni 500 ni nyingi, wapo watu washapeleka maombi. Anasema Mama Given huyu wa Arusha, anasema mwambie huyo dada arekebishe kauli kuwa Watanzania sio washamba, yeye ndio mshamba. Kwanza kwa elimu gani ya kutolewa miela yote hiyo? Kama kufanya skendo kwa ajili ya hela vipi kwenye ndoa yake? Jamani, Mama Given probably namtoka huko. Hey, jamani Mama Given, unaacha kumwambia Mama Given kutoka Arusha?
Nataka kumwambia kitu kimoja kwamba ajitathmini yeye kama mwanamke, kama mama.
Ndio.
Aangalie kama yeye anaona thamani yake ni ndogo, basi pia ana mtoto, ndio maana anaitwa Mama Given. Ana mtoto, hebu angalie pia thamani ya mtoto wake miaka 10 ijayo. Kama anaweza kuona kwamba yeye thamani yake ni ya kawaida, anamtengenezea nini mtoto wake? Kwamba baadaye na yeye thamani yake itakuwa ni ya kawaida. Hebu watengeneze value, waangalie value kama mwanamke, kama mama. Yes.
Haya, huyu anaitwa Mama Sheila kutoka Temeke Mikoroshini. Anasema yani kwa Tanzania hii atasubiri sana, labda aende anakosema. Anasema ni huyu, anasema ni kwa Tanzania utasubiri sana, labda uende huko nje huko kwa wazungu na kusema ndio unaweza ukapata, lakini kwa hapa utasubiri. Jamani, mwaka huu ukiisha, huu mwaka huu tukifika mwezi Disemba tutamtafuta tena Agnes tujue kama atakuwa amechumbiwa ama vipi. Kwa hiyo msikilizaji wa Mama Mia iandike hiyo, afu tunakumbushana. Na Agnes mwenyewe pia atakuwa anatukumbusha na sisi pia tutakuwa tunamfuatilia kujua jamani, yule mtu wa milioni 500 ameshajitokeza hadharani. Anasema mambo vipi studio? Sidhani kama huyo dada yupo serious. Maybe it is another drama. Unataka akununue kama bidhaa, my dear. Wewe ndio unadidimiza harakati za kuhimiza haki sawa. Isaya wa Dodoma huyo. Watu wanasema huyu ni drama nyingine tena kama ile ya Uchebe.
Hapana, hii sio drama, hii ni maisha yangu ambayo nimejitengenezea mimi, sio leo wala sio jana. Miaka mingi sana. Na ndio maana nilisoma kwa bidii, ndio maana nilitafuta biashara zangu, nimefanya kazi kwa bidii, nimetengeneza kipato changu ambacho najua hata mwanaume yote atakayekuja basi azidi kipato ambacho nilicho nacho mimi. Sio mimi naweza kupata mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi naweza kupata milioni 10, basi aje mwanaume ambaye awe anaweza kupata 500,000 mwisho wa mwezi. Hapana, nataka awe juu ya mimi.
Okay.
Yes.
Anasema mko poa hapo studio, sisi tuko poa. Anasema huyo dada yangu hajui anachokisema. Unaweza ukatolewa mabilioni ya pesa na ukaambulia kulia kila siku, na huo ni ushamba. Eunice kutoka Mbezi Beach ameandika hivyo. Haya, huyu mwingine anasema mambo vipi hapo studio? Tunamwambia mambo ni poa kabisa. Anasema huyo msanii kachafua hali ya hewa hapo studio. Ina maana walioolewa kwa pesa ndogo hawana thamani, hawaache kuwakosea wanawake. Agnes, hebu waelimishe vizuri kuhusiana na hili jamani. Hajasema kwamba hao watu ambao wameolewa kwa pesa ndogo hawana thamani, ila yeye amesema yeye anajipa thamani hiyo ya milioni 500. Si ndio? Ndivyo nilivyokuelewa mimi.
Nashukuru kwa kunisaidia hilo. Manake wanawake wengi kwanza wanatukana, wanaongea mambo mabaya.
Ehe.
Unajua kama mwanamke wako ameongea kitu cha value, hebu msupport. Kwa nini wanawake hatupendani? Unajua kama kuna kitu ambacho mwenzako anacho, labda wewe huna, hebu msupport, alafu jitafakari kwamba na mimi je, nifanyeje ili nifikie hizo level hizo au hadhi hiyo. Usiweke chuki kama Watanzania wengi tulivyo. Sijasema kwamba wanawake wote tulipiwe hiyo pesa au wanawake wote tuwe hivyo. Nimesema mimi Kwamba mimi kama mwanamke value yangu ni milioni 500.
Ni milioni 500. Ndio.
Hiyo ni value yangu mimi, kwa mimi jinsi nilivyojiweka na jinsi nilivyojitathmini mwenyewe. Kwa hiyo wasinichukulie vibaya au wasichukulie hilo neno nimeongea kwa wote. Mimi naongea mimi kama mimi.
Sawa sawa. Kwa nini wanaume mnasemaje jamani? Maana nyewe ndio waoaji. Kwa nini wanaume mnasemaje? Haya, wewe endelea kusikuona watu wanasema nini. Anasema kama sisi wa Tanzania ni washamba basi atasubiri sana. Yaani akimaanisha kwamba hutopata huyo milioni 500. Anasema dada Agnes, mapenzi jamani hayaangalii pesa ila upendo. Mimi naona ni zaidi ya pesa. Nahisi hekima na busara ndio kila kitu. Asante sana. Ameandika hivyo. Haya, huyu mwingine yeye anasema anaitwa Baraka. Anasema vipi hapo studio, naomba kuuliza hivi. Anasemaje? Anasemaje? Anasemaje jamani? Haya, asante. Huyu Benjamin Mushi anasema yeye anasemaje? Anasema yeye jamani. Sijamuelewa, sijaelewa. Anasema anakunywa gogo. Alafu anasema hicho kiasi cha pesa anacho ila anakunywa gogo. Yaani sasa hapo ndo kidogo kaniacha njia panda kidogo. Anasema anaitwa Ayubu toka Iringa. Anasema anadhani huyo dada anachoongea ajui pia ni kufuru kwa Mungu. Katuumba tupendane sio kwa pesa, kwani vitu vyote tumevikuta tu. Kwa hiyo ukiona hutaki kuolewa acha tu, sio lazima utaje kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu hutaki kuolewa. Haya, Noeli Makunzo anasema mambo vipi hapo studio? Kwanza huyo dada ana maana gani kutaka mali zote hizo? Kwani yeye hajuagi kupenda? Eti Agnes wewe hujui kupenda?
Of course najua na ninapenda. Yes. Lakini kupenda na value yangu ni vitu viwili tofauti.
Rudia tena hapo, ongeza sauti, nahisi kama hujasikia vizuri.
Kupenda na value ya kwangu ni vitu viwili tofauti.
Jamani, watoa mahari mnasemaje kuhusu hilo? Kupenda na value yake ni vitu viwili